Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo kila mmoja amekuwa akiwaza sana na vimekuwa vikichanganya watu sana ni kuhusiana na vile Diamond Platnumz kuonekana kumpenda sana Tanasha Donna Oketch kuliko vitu watu vile ambavyo wamekuwa akifikiria. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akipendwa sana na Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo kimekuwa kikijionyesha kabisa dhahiri, na mapenzi ya Diamond Platnumz amekuwa hataki kuyaficha kabisa, kwa sababu inaonekana ni anaonyesha feelings zake ni how much amekuwa akimpenda Tanasha Donna Oketch. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kimekuwa kikiwavutia sana mashabiki, na mashabiki sasa hivi ni kama vile wameshaanza kuelewa kwamba ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akizuga kama vile hampendi Tanasha Donna Oketch, lakini in reality Diamond Platnumz amekuwa akimpenda sana Tanasha Donna Oketch, na kitu hicho hapo kimekuwa kikionekana wazi sana na kila mmoja amekuwa hakipingi kabisa kutokana na situation hiyo hapo, kwa sababu siku zote tunajua kabisa Tanasha Donna Oketch kweli ni mbishi na ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuwa na misimamo mikubwa sana, lakini Diamond Platnumz anatakiwa asikate tamaa juu ya Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kitu ambacho ni kizuri, kitu ambacho unahisi kabisa kinafaa katika dunia hii hapa, basi inabidi ukipiganie ili uweze kukipata na ili uweze kuenjoy nacho. So Tanasha Donna, Diamond Platnumz inabidi atulie sana na ajue kitu gani ambacho anataka kukifanya ili mradi tu aweze kumweka sawa Tanasha Donna Oketch na Tanasha Donna Oketch awe katika mikono yake. Hiko ndio kitu ambacho pekee anaweza kukifanya, lakini otherwise anaweza kuishia tu katika machungu, kwa sababu kila mmoja lazima tu ajue kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao siku zote wamekuwa akijua kitu gani ambacho amekuwa akifanya katika maisha yake. So kila kitu ambacho yeye angeweza kukifanya, basi angeweza kutumia akili, basi hapo ndipo ambapo Diamond Platnumz angeweza kumnasa Tanasha Donna Oketch. Lakini bana, vinginevyo basi Diamond Platnumz ataendelea kuishia kupata maumivu na wala si kitu kingine, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch aliweza kupitia wakati mgumu sana, na ndio maana sasa hivi anakuwa mgumu sana kukubaliana na vitu ambavyo anahisi kabisa vitakuja kumkosti, na ndio maana Tanasha Donna Oketch ameonekana kama vile amekuwa mkali, lakini vile vile Tanasha Donna Oketch anaonekana ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakijielewa sana na hataki kufanya mistake twice, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho amekuwa akikifanya sana Tanasha. Lakini kweli tunaona kabisa Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wanaume ambao wamekuwa na mapenzi makubwa sana kwa Tanasha Donna Oketch, na kitu hicho hapo kimekuwa kikionekana kabisa dhahiri, kwa sababu hata siku moja hata Diamond Platnumz angeulizwa kitu gani kutokana na Tanasha Donna Oketch katika interview yoyote, katika sehemu yoyote ile, basi Diamond Platnumz asingeweza kumuongelea vibaya Tanasha Donna Oketch hata siku moja. Na kitu hichi hapa kimeonekana ni adabu kubwa sana ambayo Diamond Platnumz amekuwa akimuonyeshea sana Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wangeweza kuropokwa chochote kile na angeweza kumsemea vibaya Tanasha Donna Oketch, lakini kitu hicho hapo hakijaweza kuhappen hata siku moja mpaka sasa hivi. Na hiyo hapo unaweza kuona ni dalili namba moja ambayo tunaona kabisa Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimkubali sana Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kila mmoja angeweza kujua tu kwamba Diamond Platnumz angeweza kuongea pumbazo zote zile kuhusiana na Tanasha Donna Oketch, kama ambapo angekuwa tu anajua kabisa hamzimii Tanasha Donna Oketch. Kusema za ukweli, kila kitu kipo na kila kitu kinaonekana kabisa. Diamond Platnumz anachotakiwa tu kukifanya yeye ni kuweza kucheza na moyo wake na kuona tu kwamba ni jinsi gani ambavyo anaweza kufanya na kuweza kumuoa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kila kitu kimekuwa kiko dhahiri sana na kila kitu kimekuwa kijionyesha wazi ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch anaweza Kuolewa na Diamond Platnumz. So kila kitu lazima kiwe clear na kila kitu lazima kionekane wazi kwamba Tanasha Donna Oketch ni among of girl ambao kusema za ukweli wamekuwa wakifanya vitu vya msingi sana, lakini pia wamekuwa wakiwa na heshima kubwa sana, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho kimekuwa kikijionyesha wazi sana, na kitu hicho hapo haiwezi kupinga mtu yoyote, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch yupo, lakini pia ni jinsi gani ambavyo kila mmoja amekuwa akipenda yale mahusiano ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz watu wengi wanamrequest sana aweze kumuoa Tanasha Donna Oketch kwa sababu ni bonge moja la mwanamke ambaye ameweza kutulia, lakini pia amekuwa akiwa na sifa kubwa sana ya kipaji, lakini pia ni moja kati ya wanawake ambao ni understanding sana. So bwana, kuhusu uzuri mi nahisi bwana kila mtu azungumzie kitu kingine, lakini uzuri wa Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya wanawake ambao ni wazuri sana, na kitu hicho hapo kimekuwa kikijionyesha, na kitu hicho hapo kimekuwa kila mmoja amekuwa akikijua sana, kwa sababu ni jinsi gani ambavyo kila mmoja amekuwa akiona kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao kusema za ukweli wamekuwa na heshima kubwa sana, lakini pia ni moja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakieleweka sana. So kitu hicho hapo ni kitu kikubwa sana na ni kitu ambacho ni cha kuzingatia sana katika maisha ya kila mtu, kwa sababu kila mtu anaonekana ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz wamekuwa akimechi, lakini pia ule uzuri wa Tanasha Donna Oketch umekuwa ukimbeba sana katika maisha yake, na kila mtu amekuwa akimheshimu sana Tanasha Donna Oketch kutokana na uzuri aliokuwa nao, lakini pia kutokana na tabia anazozifanya, kwa sababu uzuri kama Tanasha Donna Oketch na tabia alizokuwa nazo ni vitu viwili tofauti. Watu wengi wangeamini kabisa angekuwa mdangaji, lakini Tanasha Donna Oketch ameonekana mmoja kati ya wanawake ambao amekuwa na akili sana, lakini pia wakielewa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya. So kila mmoja amekuwa akisubiria tu ya vile ambavyo Mwenyezi Mungu ataweza kuamua mahusiano ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz, kwa sababu ni kama vile sasa watu wameshachoka, watu hawaelewi tena, kwa sababu kila siku zimekuwa zikitoka drama tofauti tofauti, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikiwachosha sana mashabiki, na mashabiki hawaelewi wafanye nini, kwa sababu mashabiki wamekuwa wakimpenda sana Diamond Platnumz, lakini mashabiki wamekuwa wakimpenda sana Tanasha Donna Oketch. So mashabiki wamekuwa hawaelewi kabisa kwamba watafanya kitu gani ambacho kitawafanya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz kuwa pamoja, bali tu kinaonekana kila kitu kwenda vagranti, kila kitu kinaonekana kutokwenda sawa, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja amekuwa haelewi afanye kitu gani, wala kila mmoja haelewi azingatie kitu gani, kwa sababu kila kitu kinaonekana kama vile kipo very very vagrant, na kila mmoja kama vile hataki kushindwa kutokana na vile ama ambavyo wana tofauti zao. Ndugu mtazamaji wangu, kwa sasa hivi ni time yako hii hapa ya kuweza kuandika maoni yako na kusema kitu gani ambacho wewe unahisi kabisa kipo right, kipo sawa, na kitu hicho hapo basi kitaweza kuleta mantiki kwa mtu mwingine, na mtu mwingine anaweza kuchangia chochote kutokana na kitu kile ambacho wewe utaweza kudrop hapo chini kwenye comment yako. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu pindi tu pale tutakapoziweka tena katika media yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends.